Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Rais mteule William Ruto leo hii ameweza kufichua mahususi kuhusu mazungumzo yake ya simu na Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuapishwa kwake. Kwenye ripoti ya hapo awali, kulingana na Emmanuel Talam ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano katika afisi ya naibu rais, mduara wa ndani wa rais mteule William Ruto haukuwa umefahamu iwapo Ruto alizungumza na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Talam alidai katika mahojiano na Standard kwamba hakuweza kuthibitisha ikiwa marais hao wawili walishughulikia uhamisho wa mamlaka na masuala mengine. Hata hivyo, siku ya leo katika taarifa, Ruto alisisitiza kwamba walizungumza naye Uhuru Kenyatta kuhusu uchaguzi uliokamilika hivi majuzi wa tarehe 9 Agosti na katiba iliweka utaratibu wa mpito. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, William Ruto alisema hivi: I had a telephone conversation with my boss President Uhuru Kenyatta. We discussed the just concluded general election and the transition as envisaged by our democratic tradition and practice. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wamedai kwamba kutokana na hali ya kihuni ya mgawanyiko wao, Ruto ameweza kufichua mazungumzo yao ili kuwahakikishia wafuasi wake kwamba yeye na Kenyatta wameamua kufanya kazi kwa pamoja. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu sasa hivi. Ningependa sana uweze kutujuza mawazo na maoni yako kuhusu taarifa hizi kupitia upande wa comments, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.